Masanja Television, we do gospel.
Dodosa Time ndo platform ambayo inakuruhusu wewe kupata update mbalimbali na story ambazo zinakuwa zimedodoswa kwa kina ili kujua kinagobaga kile ambacho kinaendelea kutokea kila siku kutoka kwa macelebrities mbalimbali na watumishi wa Mungu katika industry ya muziki wa Injili na industry ya Injili kiujumla hapa nchini Tanzania. Leo nimepata bahati kukutana na pasta kutoka kanisa la Nchi ya Ahadi. Tutapiga naye story kujua mengi kutoka kwake, atajitambulisha kutoka kwa mchungaji kiongozi Halis Kapiga. Leo nitakuwepo naye hapa kujua mengi kutokea kwake na kukujuza wewe kinagaubaga ambacho anataka kukufahamisha kutokea kwake na kutokea kule kanisani. Najua upako utakuwa unahusika leo kwenye Dodosa Time. Mimi mwana Dodosa wako Evans Job, stay tuned ili kupata mengi kutokea kwake. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante, karibu sana kwenye Dodosa.
Nashukuru nimekaribia.
Kwa mtazamaji ambaye anatazama Dodosa kwa muda huu anatamani kufahamu nipo na Pastor nani?
Okay, naitwa Peter Msilu, mimi ni mmoja kati ya wachungaji wasaidizi kutoka huduma ya Nchi ya Ahadi, inaitwa Nayoth Gospel Assembly, na kituo chetu sisi tunapatikana Mapinga, Bagamoyo. Yes.
Wengi tunafahamu Nchi ya Ahadi ni moja kati ya kanisa ambalo linaongozwa na mchungaji Halis Kapiga. Nafikiri ni kweli.
Yes, Haris Kapiga ni mchungaji kiongozi pale Nchi ya Ahadi.
Sawa. Dodosa Time, lengo letu sisi kudodosa. Naanza kudodosa na pasta hapa ili tujue mengi. Mtumishi wa Mungu, upo katika huduma kwa muda mrefu sana na tunatamani kutoka kwako, tunatamani hekima yako kupitia Dodosa. Yapo mambo mengi ambayo yametokea kama current issues na amevuma kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaendelea. Ipo issue ya kuibuka kwa manabii kuzungumzia zile current issue ambazo zinakuwa zina trend katika mitandao ya kijamii au zina trend katika taifa na kuwa kama story gumzo ambazo zinazungumziwa sana kwenye jamii. Kama mtumishi wa Mungu, unalizungumziaje hili jambo?
Mimi nadhani ni jambo zuri sana kwa mtumishi wa Mungu kujua nini kinachoendelea duniani, kwa sababu inaturahisisha kujua ni kwa namna gani tunaweza kuifikisha Injili. Lakini wakati mwingine inawezekana kuna kukosekana tu kwa hekima kujua muda au wakati sahihi na mahali sahihi pa kuyazungumzia yale ambayo yanatokea katika ulimwengu na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo zuri kujua kinachotokea, ukaassociate na namna gani unafikisha ujumbe kwa maana ya Injili, lakini hekima nadhani inahitajika zaidi. Kwa sababu unajua hekima ni kujua ufikishe ujumbe muda gani na mahali gani. Kwa hiyo nafikiri katika yote haya hekima inahitajika zaidi.
Yeah. Wapo watumishi wa Mungu ambao waliibuka na kusema kutabiri, kutoa unabii wa vitu fulani fulani kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye jamii. Na moja kati ya watumishi ambao wameyasema mengi, wamevuma kwenye mitandao, mtumishi wa Mungu, mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Paul Makonda alitoa kauli kali au kauli ya ilani kuhusiana na yale ambayo yanaendelea baada ya kuona manabii wakiwa wamezidi kutoa nabii mbalimbali kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika taifa. Unafikiri mtumishi wa Mungu Paul Makonda kutolea ilani kuhusiana na yale ambayo yanaendelea alikuwa sahihi kwa upande wake kama mtumishi wa Mungu, unalizungumziaje?
Nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa sahihi, kwa sababu yeye kama kiongozi ana wajibu wa kuangalia kile kinachoendelea katika jiji lake. Kwa hiyo yeye anasimama kwenye nafasi yake, lakini pia watumishi tunapaswa kusimama kwenye nafasi zetu. Kwa nini tusimame kwenye nafasi zetu? Narudia pale, hekima ya kujua ni muda gani wa kusema nini, wakati gani na mahali gani pa kusema inahitajika sana, kwa sababu mimi kama mtumishi siwezi kuzuiliwa kusema kitu alichonipa Mungu. Unakumbuka watumishi wa Mungu Petro na Yohana walipoambiwa wasiseme habari za Yesu, wakasema tunawezaje kunyamaza ikiwa Bwana ametupatia kitu cha kusema? Kwa hiyo kunyamaza haiwezekani, lakini hekima ya kujua nalisema hili kwa wakati gani na mahali gani inahitajika, hasa watumishi wa Mungu ambao wamepewa huduma za kinabii. Mimi sio nabii, mimi ni mchungaji, lakini manabii kwa sababu wanatumika kama kinywa cha Mungu, wao wanapaswa kuwa makini zaidi, kwa sababu maneno yao yanaweza kujenga, yanaweza kubomoa ikiwa hawatasimama kumsikiliza Roho anataka waseme nini. Yeah.
Umekuwa kama mwezi wa manabii hivi kutokana na yale ambayo tunayaona huko kwenye mitandao ya kijamii.
Kila mtu anatoka na hili, nabii huyu anakuja na hili, nabii huyu anakuja na hili. Tukianzia kule South Africa, pia kuna gumzo kubwa ambalo liliongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na nabii yule ambaye alimfufua mtu, na baadaye ikaja kujulikana kwamba akufufua, na akakiri mwenyewe kwamba akufufua yule mtu ambaye alikuwa ameonekana amekufa na akafufuka. Wewe kama mtumishi wa Mungu, kutengeneza drama, kutengeneza kiki, skendo kupitia huduma ili kuifanya huduma itambulike au ifike mahali, hilo unalionaje wewe?
Mimi nadhani katika lile, kwa sababu lilitembea, tuliona almost duniani kote, sina cha kusemea. Kwa sababu kwanza mimi naamini katika utendaji kazi wa manabii, naamini katika utendaji kazi wa uponyaji, naamini katika utendaji kazi hata kufufua. Biblia inasema, Yesu anasema atakayeniamini mimi, katika Yohana 14 kuanzia mstari wa 13, atakayeniamini mimi, kazi nilizozifanya anaweza kuzifanya, na kubwa kuliko hizi anaweza kuzifanya. Naamini watu wanaweza kufufuliwa. Lakini siamini katika kutengeneza hizo tunasema drama ili kupata kiki, huduma inaendelea. Siamini kama tuna uwezo wa kumsaidia Mungu kufanya kazi, ila naamini Mungu anaweza kutusaidia sisi kufanya kazi yake.
Lakini ile ilikuwa ni kiki ambayo imetengenezwa na yeye alikiri kwa mdomo wake kwenye chombo kimoja cha habari huko, siwezi kukisema. Alisema kwamba mimi sijamfufua yule mtu, na aliomba radhi kwa watu na waumini wa dini ya Kikristo ulimwenguni. Maana yake ilikuwa ni kitu ambacho kimetembea ulimwenguni, ulimwengu mzima. Wewe sasa unawashauri nini watumishi wa Mungu ambao wanatembeleaga huo upepo kwa ajili ya kuiboost huduma ifike sehemu fulani?
Mimi nafikiri Biblia inasema kuweni makini na walimu wa uongo, manabii wa uongo. Kwa hiyo nadhani wapo. Kwa hiyo sasa kama wapo na wanaweza kawa wanatengeneza hizo tunasema drama, mimi nafikiri wawe makini sana, kwa sababu hakuna jambo linaloweza kufanyika kinyume na Mungu likadumu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Gamalieli, aliwashauri watu waliokuwa wanawapinga wanafunzi wa Yesu, wale mitume. Akasema, jamani, kuweni makini na hawa watu, kwa sababu waliwahi kutokea vikundi vikundi kama hawa. Viongozi wao walipoondoka na wao wakaondoka. Lakini hawa wanafunzi Yesu wao walipoondoka wameendelea kuwepo. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Na akasema kitu cha kimungu kitadumu, kisicho cha kimungu, yani cha kibinadamu, kitakwisha muda sio mrefu. Mimi ninachotaka kusema, cha Mungu kitadumu, kisicho cha kiungu chenye uungu ndani hakiwezi kuendelea. Kwa hiyo we have to be watchful.
Sawa, sio kitu, ni dodosa time, na hekima hizi ni za kiupako kabisa na zimetoka kwa mtumishi wa Mungu kutokea pale nchi ya ahadi. Turudi huko, kuna mengi mazito ambayo umetuandalia. Nimepitia kwenye page zenu, nimeona, nimekutana na kitu kikubwa, madhabahu. Tunataka kufahamu, na mtazamaji ambaye anatazama Masanja TV kwa muda huu anataka kufahamu madhabahu kuna nini pale ndani.
Okay. Madhabahu ni project ya kanisa kama nilivyosema hapo awali, kanisa la Nchi ya Ahadi kutoka kwa mchungaji kiongozi Harris Kapiga. Tuna project inaitwa Madhabahu. Na kwa nini madhabahu? Simply tunajua kwamba madhabahu is a stage ambayo wahubiri wanaitumia kuhubiri, lakini kibibilia madhabahu ni mahali ambako zilikuwa zinatolewa sadaka. Madhabahu ilikuwa ni mahali ambako watu wa Mungu kina Ibrahim, kina Isaka na Yakobo hao walikuwa wakitumia kama mahali pa kumbukumbu wanapokutana na Mungu. Kwa hiyo tumeandaa project inaitwa Madhabahu, tunasema ni mahali pa kukutana na Mungu. Kwa hiyo tuna hiyo event tunaitarajia kuifanya siku ya Jumamosi, ambayo tumeandaa vitu vya watu kuzungumza na wahudhuriaji kwa ajili ya wao kukutana na Mungu katika maeneo ambayo Mungu amewapa kutumika.
Okay.
Yes.
Na itafanyika tarehe ngapi? Labda mtazamaji anatamani kufahamu kuhusiana na hilo.
Madhabahu itafanyika tarehe 30 ya mwezi wa 3 kuanzia mida ya saa 3 za asubuhi mpaka saa 11. Tunatarajia itafanyika mahali panaitwa Pentecostal Holiness Mission, yani PHM Ukombozi. Hili kanisa lipo maeneo ya Big Brother, ile Morogoro Road, Big Brother. Ukiingia kama unaenda Mabibo, ukikunja tu kona kama unaingia barabara ya Mabibo, mwanzoni pale kuna kanisa inaitwa PHM, pale tutakutana siku ya Jumamosi.
Sawa. Natamani kufahamu, madhabahu ni moja kati ya event ambayo imeandaliwa na kanisa la Nchi ya Ahadi, na kuwasilisha huduma kama hii au maono kama haya kwa watumishi wa Mungu na kwa kanisa kiujumla, ili kushiriki kwa pamoja. Kuna watu ambao wamebeba maono haya nyuma yao. Ni kina nani ambao watahusika katika Kufundisha, kuongoza watu katika sifa, kuongoza watu katika kuabudu na vitu kama hivyo, labda kutakuwa na ziada ya chakula na vitu kama hivyo.
Yes.
Watu wanatamani kufahamu ni event
Yeah. Of course, kwa sababu itakuwa ni ya kuanzia saa 3 mpaka saa 11, tunatarajia timu ya kusifu na kuabudu kutoka nchi ya ahadi inaitwa Ela Worship Team watakuwepo kutuongoza, lakini pia tuna wanenaji kwa sababu tunataka watu wajifunze. Hii ni season 1, ni msimu wa kwanza wa madhabahu. Kwa hiyo katika msimu wa kwanza tunajifunza kuhusu misingi ya kanisa. Tunaamini huduma 5 zilizotolewa na Yesu Kristo ni misingi ya kanisa. Kwa hiyo wale wahubiri watatufundisha kuhusu zile huduma 5, ni namna gani unaweza kuzitambua kama unayo, au kama huna ni namna gani unaweza kuwa nayo, kwa sababu zimetolewa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo watatufundisha wahudumu hao. Tunatarajia kuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Fred Msungu. Mimi napenda kumuita Apostle, ana huduma ya kitume, Fred Msungu. Lakini tunatarajia kuwa na mtumishi wa Mungu, ni nabii huyu anaitwa Lilian Mwasha. She is a prophetess, ni founder wa huduma anaitwa DSOD. Lakini pia tunatarajia kuwa na mtumishi wa Mungu yuko very fire, vijana tunasema, anaitwa Niki Shaboka. Ni mchungaji kiongozi wa huduma ya A New Day Church. Kwa hiyo atakuwepo naye kuzungumza, lakini pia mimi nitakuwa mmoja kati ya wazungumzaji kwenye hiyo event.
pamoja na pasta mwenye kiongozi.
Mchungaji kiongozi yeye ana ujumbe maalum kwa ajili ya wahudhuriaji wote. Atakuwepo pale katika namna ya kuwasilisha ule ujumbe, kwa sababu yeye ndo mbeba maono. Atakuwepo ya.
Sawa, nilikuwepo na pasta hapa, tumeyajua mengi kutokea kwake, tumefahamu vingi ambavyo ulikuwa unatamani kuvifahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kila siku katika huduma ya Injili hapa nchini Tanzania. Lengo ni kukuhabarisha moja kwa moja. Kupata hizi habari ni kutazama tu Masanja TV, na hii ni Dodosa Time. Dakika zetu kwa chache ili kupata kile kilicho bora na thabiti katika kutukuza ufalme wa Mungu. Nilikuwa na mchungaji, labda neno gani la mwisho ambalo unatamani watazamaji wanaotazama Dodosa kwa muda huu walipate moja kwa moja kutokea kwako?
Nadhani neno langu la msingi ni kwamba huu ni wakati wa vijana kutumika. Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Kwa hiyo kama ni wakati wetu, nataka kijana uwe na shauku ya kuijua huduma yako, kujua kipawa chako, kujua unawezaje kusaidia mwili wa Kristo kukua. Na mahali sahihi pa kufanya hivyo ni katika madhabahu ambayo tunatarajia kuifanya tarehe 30 siku ya Jumamosi. Kwa hiyo hakikisha unafika, na ili kufika tuna nambari za watu kujisajili. Nadhani labda mtu ningeweza kuzisema ili kama unahitaji kufika ukajisajili na kuuliza yanayohitajika. Namba hizo ni 0718 88 88 00. Moja kwa moja tutajua unachohitaji kukifanya ili uweze kufika.
Sawa, hii ni Dodosa Time, ulikuwa na mimi mwanadodosa wako Evans Job. Ni Dodosa Time inavyoishia ndo mwanzo wa Dodosa nyingine. Tazama Masanja TV kupitia channel yetu ya YouTube Masanja TV, lakini kupitia sikinu yako unaweza ukasubscribe pale, uka turn on the notification, ukapata taarifa zote moja kwa moja pale tu tunapokuletea. Sikinu ni smartphone. Kaa kiutaalamu.
Masanja Television, we do gospel.